Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Katika ndoto yako ya maisha, unaona utakaa miaka mingapi hapa duniani? Pengine unapozungumza na marafiki zako na kuwaambia ya kwamba unaona ni kama utaishi miaka 100, wanakodoa macho ili kuonyesha mshangao. Kuna watu walioishi hapa duniani miaka mingi sana. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 kifungu cha 18 hadi cha 24. Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Henoko. Yaredi akaishi baada ya kumzaa Henoko miaka 800 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa. Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Yaredi aliishi hapa duniani miaka 962. Yaani alikuwa na umri wa zaidi ya karne 9. Na si huyo tu, kuna wengine ambao waliishi karne nyingi hapa duniani. Ukisoma mlango huu wa 5 katika kitabu hiki cha Mwanzo utawaona, na mmoja wao ni Methusela. Methusela aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 969. Hao watu walikaa miaka mingi sana hapa duniani, lakini kuna kitu ambacho neno la Mungu linatuambia ya kwamba walizaa wana waume na wake na hatimaye wakafa. Lakini tunaambiwa juu ya mtu ambaye ni tofauti sana, na huyu si mwingine ila ni Henoko. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye alitoweka. Halisemi ya kwamba naye pia akafa kama wenzake. Halisemi hivyo. Linasema naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Yaani ni Mungu mwenyewe ambaye alikuja na akamchukua akaenda naye juu mbinguni. Henoko hakufa. Henoko alikuwa tofauti na wenzake kwa sababu yeye alienda pamoja na Mungu. Watu waliomtangulia na wale waliokuja nyuma yake hatuambiwi ya kwamba walienda pamoja na Mungu. Tunaambiwa ya kwamba wao walizaa wana, wakazaa waume na wake, na halafu wakafa. Henoko tunamuona akiwa mtu tofauti. Tunamuona akiwa mtu ambaye anatembea na Mungu. Ni jambo la maana sana tena la baraka kutembea na Mungu. Na Musa alijua siri hiyo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 33 kifungu cha 12 hadi cha 17. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi hata mimi na watu wako tutegwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Tunamuona Musa akiwa nyikani, anawaongoza wana wa Israeli wametoka Misri na sasa wanaelekea Kanani. Na ili kuweza kuwaongoza, Musa anajua ya kwamba ni Mungu ambaye anamwezesha. Ni Bwana Mungu ambaye anatembea pamoja nao. Na hapa tunamuona Musa akimwambia Bwana Mungu ya kwamba kama hataenda pamoja nao, hawataendelea na safari. Musa ameamua ya kwamba yeye atatembea pamoja na Mungu. Ametambua ya kuwa anapotembea pamoja na Mungu na wanafika mahali pasipo na njia, Mungu anatengeneza njia. Wanapofika mahali ambapo hapana maji, Mungu anawapa maji kutoka kwenye mwamba. Na wanapofika mahali ambapo hapana chakula, Bwana Mungu anawapa mkate wa mbinguni. Bwana Mungu anawaongoza, anawalinda, anawapa haja zao, anawaonyesha upendo. Na kwa sababu utukufu wake unaonekana, watu wanawaogopa na kuwaheshimu. Wanafanikiwa katika safari yao kwa sababu Bwana Mungu anatembea pamoja nao. Na sijui kama unajua ya kwamba Bwana Mungu anapenda kutembea nasi sisi watoto wake. Hebu sikiliza vile Bwana Yesu alivyowaambia wanafunzi wake katika Mathayo 28 kifungu cha 19 hadi cha 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake waenende duniani kote, waeneze Injili, wawafanye watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Na anaendelea na kuwaambia jambo la maana sana. Anawaambia ya kwamba yeye atakuwa pamoja nao. Nasi pia tukiwa watoto wa Mungu, Bwana Yesu ametuahidi ya kwamba atakuwa pamoja nasi. Tunapoenenda na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake, hatufanyi hivyo tukiwa peke yetu. Yeye yupo pamoja nasi. Anaenenda akiwa pamoja nasi, anatembea nasi. Jina lake ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 kifungu cha 15 hadi cha 18 anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bwana Yesu hajatuacha tukiwa yatima. Ametuachia msaidizi, Naye ni Roho Mtakatifu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba sisi watoto wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na kwa hivyo anatembea pamoja nasi, nasi tunatembea pamoja naye kila wakati. Henoko ni picha ya kanisa. Bwana Mungu alimtoa na kumpeleka juu mbinguni, na kile ambacho kilifuata ni dhoruba katika enzi za Nuhu. Nao wakati unakuja na Bwana Mungu atalitoa kanisa na kulipeleka juu mbinguni, na wakati ambao utafuata ni wakati wa dhiki kuu. Wakati huu tunapogoja wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, tunastahili kuenenda tukiwa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunastahili kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni jambo la maana sana tena la baraka kutembea na Bwana Yesu. Kunayo hadithi ya mtu ambaye alifurahia sana kutembea na rafiki yake. Mtu mmoja alikuwa akiishi katika kijiji kilichokuwa mbali sana na mji mkuu. Wenyeji wa kijiji hicho walikuwa wakiamini ya kwamba watu mashuhuri walikuwa wakikaa katika mji mkuu. Mtu huyo alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa akiishi katika mji mkuu, na alikuwa askari mwenye mamlaka sana. Mara kwa mara huyo rafiki yake alikuwa akija kijijini kumtembelea, na kama kuna jambo alilolipenda sana ni kutembelewa na huyo rafiki yake. Rafiki yake akija kijijini alikuwa anamwambia waende watembee wakiwa pamoja. Wanatembea pamoja wakiwa wanapiga gumzo. Na kwa sababu ya vile huyo rafiki alikuwa askari mwenye mamlaka, karibu watu wote kijijini walikuwa wanamjua. Kwa hivyo walipokuwa wakitembea, nao watu kijijini walikuwa wanatoa kofia, wanainama, wanawasalimia kwa heshima. Yaani huyo askari mkuu anasalimiwa kwa heshima, naye mtu huyo ambaye alikuwa rafiki wa huyo askari, naye pia alikuwa anasalimiwa kwa heshima. Na jambo hilo lilimfurahisha sana. Wakawa wanatembea, wanakutana na askari wa kijiji hicho, nao askari wanapiga saluti na wanawasalimia kwa heshima. Huyo mtu akiona ya kwamba hata askari anampigia saluti, anafurahi, anatabasamu na hata anapiga makofi moyoni mwake. Mtu huyo kwa sababu ya kutembea na rafiki yake, rafiki mwenye mamlaka, naye pia aliheshimiwa. Nasi wana wa Mungu tunaye rafiki wa karibu, rafiki wa dhati, rafiki anayetupenda sana, naye si mwingine ila ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu na tutembee naye. Yeye ndiye anayetupa ulinzi, anayetupa haja zetu na anayetupa tumaini. Na si hivyo tu, siku inakuja na huyo rafiki yetu Bwana wetu Yesu Kristo atarudi hapa duniani kulinyakua kanisa lake. Na atakapolinyakua atatutoa na kutupeleka mbinguni. Kama Henoko, tembea na Bwana Mungu. Na kama hujaokoka, ni ombi langu ya kwamba utamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, na uwe ukitembea pamoja naye. Ukifanya hivyo, hakika utabarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.